Zungumza, ila sie baina yetu tunaweza tukaambizana, jamani, tusikilizane, sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, tatawwala alaikum fi jam'ikum hadha, hakika ya Mwenyezi Mungu amekukirimuni nyie katika mkusanyiko wenu huu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, tatawwala alaikum fi jam'ikum hadha, amekukirimuni amekufadhilini katika mkusanyiko wenu huu. Fadhila zipi Mwenyezi Mungu amekupeni? Faata Allahu musiakum limuhsinakum, Mwenyezi Mungu amempa yale mema ya wema miongoni mwenu, amepewa muovu kati yenu nyie. Yaani miongoni mwetu hapa kuna wema sana tokea wamekuja, na miongoni mwetu wapo waovu. Mtume anasema Allah katika hapa kwenye Muzdalifa anawapa wale waovu wema wa wale wema kati yenu, wa ata limuhsinakum ma saala, na watapewa wale wema kila wanachokiomba. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu katika fadhila na kheri zake anampa kila mmoja kwa kheri alizonazo. Anapewa wema yule mwema anachokiomba, na yule muovu anapewa wema wa yule aliyekuwa mwema kati yetu sisi. Na ndo kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka katika Qur'ani akasema, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mnapokaa nyie msije mkazitukuza nafsi zenu mkaanza kujiona nyie bora kuliko wengine au hawa ni bora kuliko wengine. Allah ndo anamjua nani mcha Mungu kati yenu nyie. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokaa katika eneo hili alikaa alisema, waqaftu hahuna. Alaihi wasallam alipokaa, alipomaliza tu kuswali sala ya magharibi na Isha, kakaa kidogo akasema, atani Jibrilu anifa, amenijia Jibrili si muda mrefu, faqaraani min rabbi salam, akanitolea kutoka kwa Mola wangu salamu. Faqala, Jibrili akasema, inna Allaha ta'ala azza wa jalla, hakika ya Allah mtukufu mwenye nguvu na mwenye uwezo, ghafara li ahli Arafati, ameshawasamehe watu waliosimama Arafa, wa ahlul jam'i, na hawa watu waliokaa hapa eneo la Muzdalifa, wa dhamina anhum tabiati, na Mwenyezi Mungu kawadhamini madeni yao, makando ya haki za watu ziliyo nyuma ya migongo yao, Allah kazidhamini. Ibn Majah katika diwani yake anasema wadhamina anhum tabiati, Mwenyezi Mungu amewadhaminia makando ya hawa waliokaa Muzdalifa, ai min huquqi libadi, katika zile haki za waja ambao wewe bado zimo katika shingo yako. Kuna miongoni mwetu tumekuja, lakini tumeandika wasia, nikifa huko ninakokwenda nyumba yangu fulani iuzwe, yalipo madeni, sivyo? Wako miongoni mwetu tumefanya hivi, na mwingine labda ameanzisha biashara lakini kwa pesa ya mkopo, wa hakadha. Kila mmoja ana makando yake. Allah unapokuwa katika hapa Muzdalifa, dhamina laka tabiati, Mwenyezi Mungu amekudhaminia wewe makando yako yote hayo. Nini cha kufanya hapa? Unachotakiwa hapa kupitisha usiku, lakini pia umwombe Allah tabaraka wa taala akukubalie ibada yako na uombee ndugu zako. Tutapitisha usiku hapa, tutalala kama mnavyoona. Hilo jambo la mwanzo, na hatulali kwamba ndo tumependa, tunalala taabudan lillah, kumwabudu Allah. Ndo Mungu kataka iwe hivyo kwamba tuje tulale katika mazingira haya, na hii ni kumwabudu Allah kwa kujidhalilisha kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Kitu chengine tunachokifanya hapa kwa wale ambao tutakaokaa mpaka alfajiri, tunatakiwa tusali sala ya alfajiri hapa. Tukishamaliza tuendelee kuleta talbia na kumtaja Allah. Huku sunna ni kuokota vijiwe katika eneo hili. Tutaokota vijiwe kwa wale ambao hawajapata vijiwe.